Kwa majina anaitwa Jason Gozbert Kulwa, ni afisa kilimo Mamlaka Afya Mimea na Viuatilifu. Ushiriki wa Mamlaka Afya Mimea na Viuatilifu, tumeshiriki kwa kiwango kizuri sana katika maonyesho haya ya Nane Nane Nyamhongolo. Tumeshiriki kwa kiwango kizuri kwa kuwaelimisha wakulima mambo mbalimbali na majukumu mbalimbali tunayoyafanya sisi kama mamlaka. Mamlaka kwa kifupi, majukumu yake ambayo tumekuwa tukiwaelimisha wakulima katika maonyesho haya ni sambamba na kutumia viuatilifu vilivyosajiliwa na Mamlaka Afya Mimea na Viuatilifu. Lakini vile vile majukumu mengine tumekuwa tukiwahamasisha wakulima na wafanyabiashara wale wa mazao wanaosafirisha nje au wanaosafirisha ndani ya nje, taratibu zake zote, na kuwahamasisha waendelee kufanya hivyo ili kumuongezea mkulima kipato. Wakifanya biashara, wanaporudi mkulima anahamasika kuendelea kulima na kuzalisha. Madhara wanayoweza kuyapata yanayoweza kutokea baada ya kutumiwa viuatilifu ambavyo havijasajiliwa ni mengi. Mojawapo ni kwamba kwanza mkulima atapata hasara kwa kupoteza pesa yake mfukoni kununua kiuatilifu ambacho hakitaenda kumsaidia. La pili, mkulima atapata hasara kwa kupulizia kiuatilifu ambacho hakitaua mazao yake, na mwishowe sasa mazao yake yanaathirika kwa kuangamizwa na wadudu au magonjwa, na mwishowe sasa kupunguza ule uzalishaji, mavuno yake yatapungua. Hizo ni hasara mojawapo anazozipata mkulima baada ya kutumia kiuatilifu ambacho hakijasajiliwa, hatuna uhakika wake wa matumizi ya kuua wadudu au kuua magugu. Lakini hasara zingine pia sambamba na hiyo ni ile sumu. Hatujui kiwango cha sumu kilichopo katika kile kiuatilifu au kiuagugu kilichopo pale. Hayo ni madhara ya kiafya pia anaweza kuyapata mkulima baada ya kutumia kiuatilifu ambacho hakijasajiliwa.
Kwa majina naitwa Charles Mazuri Kilasa, ni mwenyeji wa kata ya Katoma, wilaya ya Geita vijijini. Mimi ningeomba mamlaka ijaribu kuteua watu ambao wao wanatembelea haswa, sio wanaongea tu wakiwa ofisini. Utekelezaji unakuwa haupo. Ina maana atakapokuwa ofisini akisema utekelezaji, au wao wanatusogelea kule. Wakishatusogelea watawajibisha, kwa sababu wao wataenda kama mtu anataka kununua. Sasa tayari atakuwa amewabaini kwamba kumbe hawa wanauzia vitu feki, vimeshaisha wakati, na sumu ile ya kuua wale wadudu itakuwa imeisha wakati, wao ndo watakaojua. Lakini wale watu kama mimi, wale wa kule chini kule, yeye anajua kuuziwa sumu tu kwamba hii inaua wadudu basi, lakini kufuatilia kwamba hii labda ina expire muda gani hakuna. Yani kuna umuhimu wa kuwepo semina kule vijijini, kwa sababu uzalishaji sio mjini wa kilimo, unapatikana kijijini. Unaona, yani semina hiyo nafikiri kama ikiingia vijijini, watu watalima kwa ustadi, kwa kufuata miongozo na semina ile.
Mamlaka imekuwa inatoa mafunzo kwa wale wauzaji wa viuatilifu madukani. Kwa hiyo tuna programu ya kutoa mafunzo ya wauzaji wa madukani, lakini pia tunaendelea kutekeleza maelekezo ya viongozi kwamba wale wauzaji sasa tunahitaji wao wataalamu wa kilimo. Pale wanaouza viuatilifu na viwagugu madukani wawe wataalamu wa kilimo waliosoma katika vyuo vinavyotambulika. Tunachokishauri sana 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 tunakisisitiza kwa hawa wafanyabiashara ni kwamba wawe wazalendo, kwa sababu madhara ya viuatilifu ni makubwa. Asipojua huyu mfanyabiashara, hata madhara yake anaweza akamfikia ndugu yake, baba yake, mama yake, kwa sababu ile nyanya inayoenda kuuzwa sokoni haijaandikwa jina imetoka kwa nani. Lakini kama mfano mtu anauza, lakini aliyemuuzia kiuatilifu anapulizia nyanya, anaenda kumuuzia mjomba wake, tayari anapata madhara. Kwa hiyo tunawahimiza sana pia wawe wazalendo,